Sijui nikwambie nini Sam.
Niambie bonge la dada, niko hapa na kusikiliza.
Maneno yameshindwa kunitoka mdomoni. Naomba ni
I say, Sam! Mr. Sam! Naam boss. I say, Mr. Sam, what is going on here? Ni kitu gani kinaendelea hapa? Alafu isitoshe umemsogelea kwa ukaribu sana bonge la dada. Kuna ishu gani hapa? Ni salamu tu bosi, hakuna lingine. Na pia nilikuwa nampongeza bonge la dada kwa kazi nzuri anayoifanya. Kwa kweli ni binti mchapakazi, kwa sababu hizi siku mbili tu alizofika hapa nimeona mabadiliko makubwa kwenye kampuni yetu. Oh, okay, but usiwe unamsogelea sana hivyo bana. Mimi hiyo sijaipenda hiyo. Keep distance. Mnawekeana nafasi kidogo kuonyesha kwamba kuna heshima ipo kati yenu, lakini sio kusogeleana hivyo. Hiyo hiyo sijaipenda. Mr. Sam, keep distance. Mimi sijakataza kusalimiana, kupongezana kwenye kazi. Hilo ni lazima kama wafanyakazi wa kampuni hii muwe mnapongezana ndio. Lakini distance, I need some distance kati ya wewe na huyu bonge la dada. Distance, keep distance, okay?
Jamani, mbona hata hivyo tumesimama mbalimbali bosi, wala hatujakaribiana sana. Hii ni distance tu ya mazungumzo.
Ndiyo, najua hiyo ni distance ya mazungumzo tu, lakini hapana, sihitaji kuona tena Mr. Sam unamsogelea bonge la dada kiasi hicho. Kaa naye mbali, zungumza naye tena, nataka mita 100 mbali kabisa. Sitaki kuona tena unamsogelea bonge la dada katika hali hiyo, sitaki. Umenisikia we kijana?
Ndiyo bosi.
Kwa sababu najua sura yako wewe imekaa kiupwiru upwiru. Mwanamke yeyote utakayemsogelea karibu yake lazima apate hisia fulani. Sitaki. Umenisikia kijana?
Nimekusikia bosi.
Tunaheshimiana sana kwenye kampuni, na pia nimekupa wadhifa mkubwa sana kwenye kampuni yangu. Sihitaji kukuona unasimama karibu namna hiyo na binti huyo bonge la dada. Okay, sawa bosi, mimi nimekuelewa na kuahidi hautaniona tena nimemsogelea huyu binti. Nita keep distance, tena more more distance. Sitamsogelea karibu. Hata kama kutakuwa na kazi nataka nimpe, na pia nita keep more distance. Nitasimama mbali kabisa na yeye. Usiwe na wasiwasi bosi wangu. Na pia hakuna kitu kibaya ambacho kimetokea hapa muda huu, maana nilikuwa nampongeza tu, ameleta mabadiliko makubwa kwenye kampuni yetu. Which changes? Mabadiliko gani? Unaweza ukaniambia, nipe mfano wa mabadiliko ambayo ameyaleta, maana na siku mbili tu hapa huyu kazini. Ni hivi bosi, hizi siku mbili nimepokea wageni wengi sana ambao ni matajiri wakubwa, wamekuja kununua spare, na pia wote waliokuja ofisini kwangu walikuwa wanasifu the careness, ile huduma bora walioipata mapokezi. Yaani kiufupi wamemsifu sana bonge la dada. Basi ishia hapo hapo. Usitoe macho sasa hapo. Ondoka, nenda ofisini kwako.
Mara ya mwisho nilisikia tu po, nikakimbia nje. Toka hapo nikawa sijielewi kabisa. Sijielewi. Ndio yule kijana alionileta hapa amekwambia kwamba ameniokota kando kando ya barabara. Sijui nilienda kujitupa kwenye mabarabara maskini. Yaani yule baba alitaka kuniua. Kanipiga kofi, sijui kofi gani ile jamani, unampiga mtu mpaka anajisikia kizunguzungu. Na sio kizunguzungu tu, hadi masikio yameziba, sisikii chochote. Nasikia tu vom vom. Ah! Yaani kuna mijitu haina huruma kwa kweli. Ni miuaji. Haiwezekani bibi kama huyu unampiga mkonde kiasi cha kumvuruga akili kweli. Unamziba na masikio kabisa. Jamani, upigaji gani huo? Ni upigaji gani alokupiga huyo kaka? Yaani sipati picha kabisa. Huyo anatakiwa akamatwe kwa sababu ni muuaji. Ni muuaji mkubwa huyo. Amenikera sana mimi. Ndio hivyo tena binti yangu. Dunia tambara bovu. Na sio wote unaowaona wanatembea huku na kule ni watu. Wengine si watu, ni manyang'au, mabulubutu kabisa ambayo hayajawahi kutokea kwenye ulimwengu wa dunia. Alitaka kunimaliza mimi. Vipi lakini ulivyoangalia shingo yangu? Shingo yako kwa sasa inaendelea vizuri kwa sababu nimekutia dawa tu hapo kidogo ya kuchua. Lakini iligodioka, yani tuseme sijui iligodioka, sijui iliteguka. Sipati picha uzito wa konde ambalo umerushiwa we mama. Wamekurushia konde la uzito kiasi gani? Maana walitaka wakuue kabisa hao.
Eti kisa nimekwenda kuuliza ni nani kamfukuza mwanangu kazi jamani. Kwenda kuuliza tu ni nani amemfukuzisha mwanangu kazi, ndo kipigo namna hii jamani.
Jamani, sasa ndo akupige hivi jamani.
Yaani yule alikusudia kunitoa kizazi. Pole mama yangu, usijali, utakuwa sawa tu nakuahidi.
Kabisa.
Acha mimi nikaangalia utaratibu wa kukusaidia. Pumzika tu hapo, nitarudi sasa hivi hapa. Jamani.
Ona sasa. Kusema za kweli, chuki tumchukie tu kijana wa watu, lakini sifa zake tumpe. Ajua kuziteka hisia za mashabiki wake huu bwana Dogo Rema. Na hii nyimbo wadahi mie ni bora wanione mzee wa hovyo, lakini lazima niifanyie challenge hii TikTok. Naifanyia challenge wadahi kuzimu. I love na tunedo tu baby, oh baby, kama baraka tuombe kwa aliyeju, oh baby, ninakubembeleza huku wakushekia shekia body. Nyimbo rahisi kabisa yaimbika hii. Kwa nini nisifanyie challenge mi? Nani tena huyo? Nani weye?
Ese Kombo.
Ingia! Fulani na yani kata stimu. Mlango uko wazi huo.
Ese we mzee Zumbe, babu wa TikTok. Yaani wewe uko busy kabisa TikTok wakati nini?
Tulia weye. Hakuna haja ya kumakula domo lako Kombo. Najua kila kitu kilichotokea huko. Mke wangu Bimlole wa mgong'onda, si ndio?
Ndio.
Ehe, nilijua lazima wampige yule, kwa sababu nilimwambia yule mwanamke, huko usende, wacha kwenda kutia fujo kwenye majumba ya watu ya kifahari, kwenye mabaa ya watu, kumbi za starehe, utapigwa we. Hakutaka kunisikiliza. Sasa mwanamke asosikiliza la shekhe wala mwazini, huyo siwache tu apigwe huyo.
Pigwa vibaya sasa mke wako mzee Zumbe. Kapigwa vibaya. Lile konde alopigwa hata ingekuwa ndo mimi lingenidhuru. Konde la mgamba aloshiba anayebeba chuma. Kampiga konde mba. Bimlole akakimbia nje. Mara sikia puma, mara sikia hey! Watu wanakimbilia, wanamshika, wanampeleka hospitali. Yaani kusema ukweli, mimi nikushauri tu mzee Zumbe, achana na TikTok sasa hivi. Nenda hospitali, kamwangalie mke wako, huenda ni jalajalalu tena hivi.
Mie wala hilo alintima prede wala presha, kwa sababu kalitaka mwenyewe huyo. Mwanamke asosikia la mumewe huyo ni kulanina kweli kweli. Wacha wamalize. Mie nitakwenda hospitali kwa wakati wangu, msinisumbue. Wacheni nimalize kufanya challenge. Kama atakuwa jalajalalu atajua mwenyewe, nitatafuta mke mwingine mi.
Aise mzee Zumbe, unajua wewe, najua unalichukulia kwa udogo sana hili swala. Lakini mimi nikwambie ukweli, mke wako kaumizwa, ameumia vibaya sana yule mwanamke.
Bwana we Kombo, hebu acha kuntilia kelele we bwana, nimekusikia na nimelichukulia kwa ukubwa hilo swala. Yule ni mke wangu, sitoweza kukaa hapa bila kwenda kumuona. Nitakwenda kumwangalia hospitali. Usinitolee macho sasa. Ujumbe wako uliloniletea nimeupata na nimeusikia vizuri. Ondoka. Nasema ondoka.
Nyie vijana, hamruhusiwi kuvuta sigara hapa.
Kausha. Kausha.
Hamruhusiwi kuvuta sigara, no smoking.
Haujatoka bado.
Afande. Kausha dokta, tushazima sigara, achana na afande bwana. Kaka zangu, sio kwamba mimi nawakazia, lakini kusema ukweli, ukiingia hapa ndani huruhusiwi kuvuta sigara. Najua ni starehe yenu, lakini ukitoka utaenda kuvuta, lakini hapa ndani kuvuta no, no smoking. Haya, nawasikiliza. Hatuna cha zaidi dokta, tunamtaka mama yetu Bimlole. Ni mgonjwa huyo.
Mgonjwa huyo.
Ndiyo ni mgonjwa.
Sasa nyie mnamtaka au mmekuja kumuona? Eti Kitundu, tumekuja kumuona au tunamtaka? Kwani mamba na kiboko nani kiboko? Haujatoka bado mshamba wewe. Aishe dokta.
Ehe.
Rafiki yangu kasema kwamba hatujaja kumuona, tunamtaka. Tunamtaka mamangu Bimlole sasa hivi hapa kabla hatujaharibu mpangilio wa viti.